Akizungumza na kituo hiki, Kasisi Edward Khaemba amewahimiza wananchi kuzidisha umoja na kuombeana.
Kwamba mapadri ni wa watu, na ukiwa padri unakuwa padri wa watu. Huwezi kuwa padri kwa ubinafsi. Unapokuwa padri kwa ubinafsi ndio shida inatokea, lakini ukiwa padri wa watu basi unaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo muendelee kutuombea, muendelee kuniombea mimi, muendelee kuombea wenzangu kwamba tukuwe padri wa watu na tutumikie watu.
Kwa upande wake, Peter Juma Nyukuri ambaye ni mmoja wa familia hiyo na ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya masomo katika kaunti ya Bungoma amewahimiza wazazi kuwapeleka wanao shuleni wakapate elimu kwa manufaa yao ya usoni.
If you think that education is very expensive, try ignorance. Mtu ambaye alisoma ni kama matofali ambaye iliiva. Hata ikikaa miaka 10 unaweza toka kuja ukajengea. Si ni ukweli? Tutapeleka watoto shule? Hatuendi shuleni kupata kazi, but to know how to survive in any given environment.
Vile vile hafla hiyo ilihudhuriwa na msimamizi wa vipindi katika kampuni ya West Media Barasa na Ndemo pamoja na Joan Wesakulila.
Father ni rafiki yetu mkubwa sana, na ndio maana alipotueleza kwamba atakuwa anaadhimisha miaka 10 ya kufanya kazi yake ya upadri, tukasema lazima tuje tuadhimishe pamoja naye. Yeye hutufuatilia na yeye hutusikiliza kwenye redio, hata akiwa kule ng'ambo huwa anatufuatilia, na mara nyingi tunabadilishana mawazo ya hapa na pale. Kwa hivyo Father, tunakupongeza na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukupatia nguvu ya kuendelea kumtumikia.
Na Edward ni hocha wangu na ninampenda sana. He is very humble, very generous as it has been said. Na siku zote ninapomuona huwa najivunia, sababu yeye kama father ameweza kutuinua. Mimi mwenyewe Omuiwana Mlonje, na mimi mwenyewe pia ni mama kanisa. Kwa hivyo katika klani ya Valonja mikosi haiwezi kutuingilia tu hivi hivi. Anaombea huko, ninaombea huko, na Mungu anakubali sala zetu.
Nikiripotia West TV kutoka eneo la Kholera, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Ayubu Nyongesa.